mwaka ujao. Calvin Kodalo ametayarishia taarifa ifuatayo.
Baada ya malalamishi kutoka kwa baadhi ya viongozi kuhusu ukosefu wa chanjo barani Afrika, Kenya na nchi za Afrika sasa zimezidi kupata chanjo za kukabili janga la corona. Hapo jana Kenya ilitimiza chanjo milioni 5 zilizopeanwa, huku asilimia 5.4 ya jumla ya idadi ya Wakenya wote wakiwa wamepokea angalau awamu moja ya chanjo. Hadi sasa kuna zaidi ya dozi milioni 8 nchini baada ya kufika kwa takriban dozi 500,000 za aina ya Johnson and Johnson wiki hii. Ingawa nyingi za chanjo nchini Kenya zimetokana na programu ya COVAX, Kenya pia imefaidi kutokana na misaada iliyotolewa na nchi nyingine, ikiwemo nchi ya Marekani ambayo ilitoa msaada wa zaidi ya dozi 200,000 ya chanjo aina ya Pfizer mwezi mmoja uliopita. Katika mkutano na Rais Uhuru Kenyatta wiki mbili iliyopita, Rais Joe Biden wa Marekani aliahidi kutoa msaada mwingine wa chanjo ambao utakuwa kati ya dozi milioni 17 za chanjo ya Johnson and Johnson kwa nchi za Afrika kama msaada. Ongezeko hilo la chanjo zilizo nchini zinaimarisha juhudi za serikali kutoa chanjo kwa Wakenya milioni 10 kabla ya mwisho wa mwaka huu na kisha kutoa chanjo nyingine milioni 16 mwaka ujao. Hata hivyo, kando na kutegemea misaada kutoka nchi za ughaibuni, Rais Uhuru Kenyatta katika maadhimisho ya mashujaa wiki jana alitangaza kuwa serikali yake itajenga kiwanda cha kutengeneza chanjo kufikia msimu wa Pasaka mwaka ujao. Kiwanda hicho kitakuwa kati ya mipango iliyoibuka hivi karibuni za kuimarisha uwezo wa bara la Afrika kuwa na chanjo zake. Mwezi jana, kampuni ya Moderna ilitangaza mpango wa kujenga kiwanda chenye uwezo wa kutengeneza takriban dozi milioni 5 za chanjo kila mwaka katika mojawapo ya nchi za Afrika kwa madhumuni ya kinga dhidi ya COVID-19 na hatimaye magonjwa mengine. Kando na Moderna, kampuni ya BioNTech ambayo ilishiriki katika kutengeneza chanjo ya Pfizer pia imetangaza mpango wa kuzindua kiwanda barani Afrika mwaka 2022. Kulingana na kampuni hiyo, tayari imesaini mikataba ya ushirikiano na serikali ya Rwanda pamoja na taasisi moja ya uchunguzi wa matibabu mjini Dakar nchini Senegal. Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, Africa CDC, ni asilimia 5 ya idadi yote ya watu barani Afrika walioweza kupokea chanjo kwa ukamilifu, huku asilimia 8 ya watu wamepata angalau awamu moja. Asilimia 70 ya chanjo zote zilizopokelewa na nchi za Afrika zimetolewa kwa raia. Chanjo hizo barani Afrika zitaongezeka baada ya kampuni ya Moderna kutangaza wiki hii kuwa imekubaliana na Umoja wa Afrika kuwa itatenga chanjo milioni 110 kwa nchi za Afrika, huku dozi milioni 15 ikitolewa kabla ya mwisho wa mwaka huu na dozi milioni 35 kufikia mwezi wa tatu mwaka ujao. Ukiwa tu na chini ya viwanda 10 yenye uwezo wa kutengeneza chanjo barani Afrika, mipango ya kibinafsi na ya kiserikali ambayo sasa imetangazwa itategemewa kuimarisha vita dhidi ya janga hilo la corona na kufufua uchumi uliozoroteshwa na janga hilo. Isitoshe, baada ya nchi ya China, Wakenya na Waafrika kwa jumla watatarajia kuwa mpanuko wa upatikanaji wa chanjo hizo utasababisha ongezeko la usambazaji ili kuhakikisha usalama wa wakazi. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.